Yes, bwana Zuchu kama kawaida yake ameweza kumjibu mrembo Aliyah ambaye ilionekana siku mbili tatu aliweza kutamba tena kutokana na ile issue ambayo yeye amekuwa akipenda kujiita kwamba ni mke wa Nasibu Abduli kwa maana ya nguli wa muziki wa Bongo Flava. Sasa leo hii amekuja na mpya na anakwambia kabisa kwamba jamani, kama unahisi unapenda kutembelea upepo wangu na kile ambacho nakifanya mimi na wewe kuja juu, basi moja kwa moja mimi ndiye ninayekulisha hapa mjini. Jamani, haya maneno wakati mwingine wanakwambia tuchunge sana kauli zetu, kwa sababu tunaweza tukawakosea watu au watu wetu wa karibu na watu wetu wema kabisa. Sijajua kuna nini baina ya Zuchu na Aliyah, lakini wawili hawa naweza nikasema design fulani kama katika kipindi hiki hawapikiki katika chungu kimoja, na hii ni baada ya yale yote ambayo yameweza kutokea, lakini mwisho wa siku inadaiwa kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ndiye sababu kubwa, na watu wanasema hivyo si kwa ubaya, lakini wanakwambia Simba amechangia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu haya mambo yeye alikuwa akiyatambua kabisa kwamba anachokifanya ni nini. Lakini Zuchu yeye pia anajiaminisha kabisa na kusema kwamba yeye ndiye mke halali kabisa wa Diamond Platnumz pasipo kuweza kuwa na wasiwasi wowote ule, kwa sababu anatambua ya mambo ambayo yanaendelea ni ya mpito tu, na anakwambia Simba lazima amuoe, mtake mstake. Na anasema kabisa Zuchu kwamba hakika katika kipindi hiki anajisikia kuwa na furaha nyingi sana kwa sababu yajayo yanafurahisha. Sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava pia ameweza kutujuza na kutuambia kwamba kuna jambo linakuja mbeleni na hatujajua kuna nini ambacho kinakuja, na siku zote Simba anapozungumza hivi basi huwa kuna jambo ambalo linakuja kweli kweli, na anakwambia hanaga shughuli ndogo. Sasa sijajua, na watu wameanza kugeisi na kusema kwamba kwa sababu hata hiyo siku pia si mbali sana, ni tarehe 16, anakwambia tuwe wapole, na ameweka mpaka emoji ya kulia. Sasa sijajua kuna nini, na Simba siku zote huwa ni mtu wa kuweza kufanya mabalaa makubwa sana, na hili pia huenda likaja kuwa ni janga kubwa ambalo anataka kuja kulifanya, ila watu bado hawajajua. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine Zuchu bado anayo furaha, lakini pia vile vile anajihakikishia na kuweza kuambia watu kwamba yeye ndiye mke wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, na kwa asilimia kubwa sana ana hakika kwamba yeye ndiye atakayeolewa. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.